Unajua wale, unajua wale, unajua wale, unajua wale, kila siku vina stori mpya. Mama akasema wala haina shida, unaniambia kweli? Ndio. Basi njoo kaa hapa. Unaniambia kweli? Njoo kaa hapa. Niambia kweli? Njoo kaa hapa. Wamekaa pale wote, hamna wanachokifanya, wamepiga majungu, wakategemea majungu yatawatambulisha kwa kazi. Hakuna. Mama wa watu akasema, ah, sasa nimewapa, si mlisema wale wabaya, nimewapeni nini? Nafasi. Mbona hata kazi yenyewe hamfanyi? Basi bana, we, njoo njoo, walikusema mno, njoo njoo kaa hapa. Na njoo njoo kaa hapa. Haya tuone ngoma draw. Sasa hivi wakiona nyomi hivi wasema, mbona watu wanajaa sana kwenye mikutano yake? Aina ndagongweno huyu. Kashira kaleseba. CCM oye! Simiyu oye! Kwa hiyo nitaka kusema tunaye kiongozi hana kisasi, hana kundi. Shida ni sisi wapambe. Uliweke anatoka, unamwona yule mheshimiwa, yule, kane karibu sio mtu mzuri sana huyo mheshimiwa. Kila akisogea hivi, mheshimiwa, tunaona ziara za Makonda, tunaona kama vile huyu tukimwacha hivi hivi kweli hatakuja kutusumbua mbele ya safari huyu. Na mimi nawalaumu wazee wa Simiyu, niwe na gambitia wangeniogopa. Yaya mpitiogono. CCM oye! Eti hata watu mkijaa hivi wanakereka. Mbona anajaza sana watu? Huyu anaelekea wapi? Ana mpango gani? Mi mpango nilionao ni kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan ashinde kwa kishindo 2025. Naomba shangwe na vigelegele juu kwa Daktari Samia. Ndio mpango nilio. Sisi kawaida yetu tukipewa kazi tunafanya nini? Wenzetu wakipewa kazi wanafanya kazi.